Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, amen.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mahakama kutenda haki, kumwachia pasta huru kwa sababu ya kumshtaki kuhusu mtoto. Ilikuwa inatuumiza sana, tunateseka sana ya polisi mahakamani, lakini tunashukuru kwa kuwa mahakama imeona pasta hana hatia katika yale aliyoweza kuyaongea. Ninashukuru Mungu sana sana, ingawa tumepoteza kiumbe, na naamini Mungu atazidi kututia nguvu kuongea kwa haki na yale ambayo tutatakiwa tuongee tutaongea, ila tunashukuru mahakama kwa kuwa imeamua kumwachia pasta kwa haki kabisa, na ni mara ya kwanza yetu kuamini kwamba mahakama inatenda haki. Tumeaminishwa kwamba kweli haki ipo kwa maamuzi yaliyofanyika, na hatutakaa kimya kuongea yale ambayo yalitupasa tuongee, na tunashukuru kwa watu wote ambao mlikuwa mnatuombea na kanisa la Mungu kuungana pamoja na sisi, pamoja na taabu zote ambazo tumepitia na changamoto zote ambazo tumepitia, lakini bado mko pamoja nasi na watu wa Mungu ambao mmeweza kuomba pamoja nasi. Tunashukuru Mungu amejibu yale maombi ambayo tulikuwa tunayaomba na mlikuwa mnayaomba. Sio na maneno mengi, ila Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Unachokiona hapa, tulikuwa kwenye hukumu ya kesi ya mchungaji Mbarikiwa kuhusiana na kifo, kuuliwa mwanae, kifo cha mwanae. Walimshtaki kwamba amesambaza taarifa za uongo, lakini tunaishukuru mahakama na imekuwa ni mara ya kwanza kuamini kwamba mahakamani tunaweza tukapata haki kwa vile walivyotoa hukumu ya haki kwamba mashahidi upande wa serikali hawajathibitisha, hawana uthibitisho wa kweli kuonesha kwamba kweli alisambaza taarifa za uongo mtandaoni kuhusiana na kile alichokisema kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ambaye alikuwa ni Said Hussein Masoro kuwa ndiye aliyeratibu mauaji ya mwanae. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaishukuru mahakama na tumeamini kabisa kwamba kumbe wapo watu wa Mungu katika mahakama wanaweza wakahukumu kwa haki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaishukuru mahakama kwa jinsi ilivyoamua kwa haki na kumwachilia huru mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu abariki sana. Ameshindwa kuongea kwa sababu ya maumivu na uchungu na vile alivyosumbuliwa. Ameuliwa mwanae, lakini pia anafunguliwa na kesi mahakamani. Lakini tunaishukuru mahakama ilivyohukumu kwa haki. Pia hata mawakili wote Waliohusika kwenye utetezi wa kesi hii ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu awabariki sana kwa utetezi wenu na moyo huo ambao mlikuwa bega kwa bega na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Amen.